Mambo vipi msemaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tips za kimichezo ambazo umegonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa moja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako hii pendwa habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku kila saa tunakuupdate wewe mtazamaji wetu wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili kukupa wewe madini ya kimichezo na habari zote ambazo zinakuwa ni zile breaking down, basi sisi tunazidondosha humu ndani, habari ambazo huzisikii popote pale, bali kwenye chaneli hii basi utazisikia habari moto moto za kimichezo. Na kusihi tu kama huja subscribe, basi gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila habari ambayo nadondosha humu ndani basi utaipata katika simu yako ya mkononi. E bwana, leo nataka nikupe tips kutoka pata ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya ile bilioni 7 ambayo waliweka kwa ajili ya usajili wa kutengeneza kikosi kuelekea msimu wa 24 na 25. Kwa matumizi ya bilioni 7 mpaka sasa bado Simba hawajapata ile kiu ya kupata striker wa maana ambaye atakuwa anatumia nafasi, kila nafasi ambayo anaipata ataweza kutumia na kuiconvert kuwa bao, ama kila nafasi ambazo Simba wanatengeneza, wakitengeneza nafasi tatu basi mbili lazima waweke kambani, ama wakitengeneza nafasi mbili lazima moja waweke kambani. Simba walimsajili Steven Dose Mukwala kuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, lakini bado hajaonyesha makucha yake halisi, na hivyo Simba kuongeza striker mwingine ambaye ni Christian Lionel Ateba ambaye tayari amesha kliki na kuonyesha uwezo wake ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kurejea katika kikosi hicho ama kujiunga katika kikosi hicho cha kocha Fadlu Davids. Amefanikiwa kufunga mabao zaidi ya matatu, hivyo ameonyesha uthubutu katika eneo la ushambuliaji la klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa Christian Lionel Ateba ndiye kinara katika ile first 11 ya ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Simba wanahitajika pia kuingia sokoni kutafuta streka mwingine ili kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji ambalo kwa sasa limeonekana jahazi hilo likibebwa na Christian Lionel Ateba, huku Steven Dose Mukwala akionekana kukosa nafasi katika mipango ya kocha ama katika ile first 11 ya kocha Fadlu Davids, na huku Steven Dose Mukwala ameonekana akitumika kama kuni tu ya akiba na si kuni ile ambayo inatumika kila mchezo. Hivyo Simba waleka bajeti ya bilioni 7 kutengeneza kikosi kwa ajili ya msimu wa 24 na 25, lakini bado pia Simba wana nafasi ya kuongeza striker mwingine ili kuwa timu tishio katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo Simba namleta kwenu mchezaji anaitwa Abdeli Rahimani au Abdurahimani kutoka katika klabu ya Al Hilaly ya Sudani. Huyu ni mchezaji kinara katika ushambuliaji ambaye ni mtu kweli kweli, nafasi mbili hakukosi katika nafasi mbili basi moja ameweka kambani, ama kwenye nafasi tatu basi mbili ameweka kambani. Huyo ndio mchezaji sahihi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuja kusaidiana na Christian Lionel Messi Ateba ambaye tayari ameingia katika mfumo wa kocha Fadlu Davids. Hivyo Simba wanatakiwa kuboresha eneo hilo la ushambuliaji kabla ya dirisha dogo kufungwa kwa ajili kuhakikisha kwamba wanapata streka aina ya Abdel Abdulahimani au Abdel Rahimani kutoka katika klabu ya Al Hilaly ya Sudani, na huyu ni Msudani pia, lakini ana ubora wa viwango vya juu katika masuala ya kufumania nyavu. Ni bora sana Simba wakaangalia uwezekano wa kuipata saini ya Abdel Himani kutoka katika klabu ya Al Hilaly ya Sudani. Mwamba huyu ambaye akipata nafasi tatu basi mbili hakuachi, akipata nafasi mbili basi moja hakuachi, akitua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kusaidiana na Christian Leonel Ateba, basi Simba itafananishwa na Real Madrid ama FC Barcelona ama Bayern Munich katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu tayari Christian Leonel Ateba ameonyesha ubora mkubwa akiungana na Abdel Rahimani, basi itakuwa ni safu ya ushambuliaji hatari sana ambayo haijawahi kutokea katika ligi kuu ya Tanzania. Hivyo Simba katika ile bilioni 7 basi wahakikishe kwamba dirisha dogo hawaachi hilo eneo la ushambuliaji ili kuweza kumuongezea nguvu Christian Leonel Ateba ambaye ameonekana akipambana kuhakikisha kwamba anaisaidia Simba katika safu hiyo ya ushambuliaji, na hivyo anahitajika msaada wa striker mwingine kwa sababu kuna huu ni mpira, kuna mambo ya majeraha na mambo mengineyo. Hivyo kuna siku Christian Leonel Ateba ataamka vibaya ama atapata majeraha, hivyo Simba watakuwa katika wakati mgumu katika eneo la ushambuliaji. Hivyo Simba wanapaswa kupata striker mithili ya Abdel Rahimani awa Abdurahimani, striker huyu kutoka Al Hilaly pale nchini Sudani. Nadhani Mohamed Mo Dewji atakuwa analielewa hivi na huenda akatoa hata zaidi ya bilioni 20 kupata saini ya striker huyu mwamba kabisa kutoka katika klabu ya Al Hilaly ya Sudani, ambapo aliwapatisha tabu Ghana walikiona cha moto kwa huyu mwamba. Hivyo Abdel ama Abdrahimani ni namba moja sahihi ama ni mtu sahihi ambaye Simba endapo atapata saini yake ili kuja kusaidia nguvu katika eneo la ushambuliaji pamoja na Christian Leonel Ateba, huku Steven Dose Mukwala ameonekana kuwa ameshindwa kuonyesha uwezo mkubwa na amekuwa ni chaguo la pili la kocha Fadlu Davids katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wanahitajika striker mwingine katika dirisha dogo la usajili la Januari, striker ambaye atakuwa na sifa kama ya Christian Leonel Ateba ama Abdel Rahimani kutoka katika klabu ya Al Hilaly ya Sudani. Mwamba kabisa huyu mfumanyaji nyavu ambaye akitengenezewa nafasi tatu basi mbili ameweka kambani, akitengezewa nafasi mbili basi moja ameweka kambani, ni mtu na nusu. Hivyo Simba katika ile bilioni 7 natumaini itakuwa haijamalizika, basi Simba wadondoke kwa mwamba huyu wa Al Hilaly ya Sudani Abdurahimani kuweza kupata saini yake ili kuweza kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kusaidiana na Christian Leonel Ateba katika eneo hilo la ushambuliaji. Basi hii ni channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe basi nakuomba subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Na leo nilikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kupata striker ambaye atawavusha Simba katika nchi ya ahadi, basi waweze kumdondosha pale Abdurahimani striker huyu wa Al Hilaly Sudani ambaye tulimuona pia katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Yanga African katika dimba la Benjamin Mkapa aliweza kuwafunga Yanga nje ndani. Hivyo ni striker wa kutisha, striker jitu mwitu, raia wa Sudani. Hivyo ni chaguo sahihi la Simba endapo wataipata saini yake ili kuweza kuungana na Christian Leonel Ateba, ambapo Steven Dose Mukwala ameonekana kufeli katika eneo hilo la ushambuliaji. Basi kama huja subscribe basi nakuomba subscribe kwa sasa ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu.